Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا وبعد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapokutana tena katika kipindi kingine, at-tauhid awwala, tauhid mwanzo, na kipindi ambacho huwa tunakutana tukikumbushana mawili matatu kuhusiana na mada hii muhimu ya at-tauhid, mada ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kipindi kilichotangulia tulianza kwa kuzungumzia mambo ambayo kwamba ni hasa kwa wafasi wa ahlu sunnati wal jamaa, khasaisu ahli sunnati wal jamaa. Ikiwa mtu ni katika ahlu sunnati wal jamaa, ambapo sifa za aqida hii ya ahlu sunna wal jamaa tulitangulia kuzizungumzia, wewe ambaye ni katika ahlu sunnati wal jamaa, mfasi halisi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni sifa zipi ambazo wafaa kusifika nazo? Hayo ndiyo ambayo tulikuwa tukiyazungumzia katika kipindi kilichotangulia, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea na pale tuliposimamia. Miongoni mwa sifa za hawa ahlu sunnati wal jamaa ni kuwa laysa lahum imamun mu'azzamun ya'khudhuna kalamahu kullahu wa yad'una ma khalafahu illa rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Hawa ahlu sunnati wal jamaa, miongoni mwa sifa zao za kipekee ni kuwa wao hawana kiongozi ambao watasema kuwa huyu ndo kiongozi wetu ambapo tuwamtukuza na ndio imamu wetu, na tunakuwa ni wenye kuchukua maneno yake yote anayoyasema bila kukhalifu, na wanaacha maneno ya asiyekuwa huyu kiongozi mmoja isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wote waliobakia wawe ni ulama wa Kiislamu, wawe ni udhama wa Kiislamu, wao ni wanaheshimika kuwa ni ulama wa Kiislamu, lakini kauli yao itachukuliwa tu ikiwa itaenda sawa, ikiwa itaoana, ikiwa itakuwa sambamba na mafundisho ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hivyo ndivyo walivyosema maimamu wote, akiwemo Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, akiwemo Imam Malik, akiwemo Imam Ahmad bin Hanbal, akiwemo Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahumullahu jami'an. Wote msimamo wao ilikuwa ikiwa kutakuwa na hadithi sahihi ambayo haijamfikia imam na hadithi hiyo inakinzana na madhhab au kauli ya imam, nasaha yao wote ni kuwa wacha kauli yangu, nafata hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo walivyoweka msingi ya kuwa wakufatwa peke yake ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliobakia watafatwa ikiwa mafundisho yao yatakubaliana, yatakuwa sawa na mafundisho ya Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo laysa lahum imamun mu'azzamun ya'khudhuna kalamahu kullahu wa yad'una ma khalafa illa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kinyume na vikundi vingine, utakuta kuwa kikundi fulani kimeanzishwa na mtu fulani na ameweka misingi ya kikundi chake, na wafuasi ni kuwa wanafuata alivyosema kiongozi, wanafanya alivyofanya kiongozi, na kiongozi huyu si maasum.
Kwa sababu hakuna ambao ni maasumin, hakuna yeyote ambaye amehifadhiwa na kosa, amehifadhiwa na madhambi, hatelezi baada ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wote wanakosea, wengine wote wanateleza, wengine wote wakati mwingine mtu nia yake yaweza kuwa ni safi, lakini anavyofanya au anayoyasema yakawa yanakinzana na mafundisho ya Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ahlus Sunnati wal Jamaa hawana imam ambao wanasema ya kuwa sisi tunashikilia kauli yake yote aliyoyasema na tunakhalifu ambayo ni kinyume chake, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na vikundi vingine tu vingi leo ambapo ni vikundi ambavyo ina muassisun, ina waanzilishi wa vikundi hivi na wafuasi wanajinasibisha na kiongozi yule, wakamuita ndio supreme leader wa kikundi chetu, na sisi tuwafuata nyayo yake, mazungumzo yake na yale yote aliyoyasema ni lazima yafuatwe ikiwa unataka kukua a strong member of our group. Ama ahlu sunnati wal jamaa, wao ni kuwa kiongozi wao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sifa za ahlu sunnati wal jamaa ni kuwa hum a'lamu nnas birrasuli sallallahu alaihi wasallam, wao wanamjua na kumtambua zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaijua sunna yake, wanajua mafundisho yake, kwa sababu yeye tu ndio kiongozi wao mkuu, yeye tu ndio wa pekee ambaye kauli yake inachukuliwa kikamilifu baada Allahi tabaraka wa taala, na mafundisho yake yanafuatwa kikamilifu, na haulizwi kwa nini umesema hivi na kwa nini tufanye vile. La, maadam yeye amekuelekeza kuna jambo fulani la ibada wafaa kulifanya kwa namna fulani, basi ni lazima wewe ujibidishe kumfuata yeye alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa hum a'lamu nnasi birrasuli sallallahu alayhi wasallam, wao wanamjua vyema zaidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ikiwa wale wengine wako bizi na kumtambua kiongozi wao, kumsoma kiongozi wao, kujua mafundisho ya the supreme leader wa kikundi chao, ahlu sunnati wal jamaa wanamsoma na kumfuata na kujifunza kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan hum ya'lamuna hadiyahu, wanajua uongofu aliowacha nyuma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa a'malahu, wanazitambua vitendo vyake alivyovifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa aqwalahu, wanazitambua pia maneno yake, mazungumzo yake aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa taqriratah, na vile vile wanajua zile taqrirat nabii sallallahu alayhi wasallam, mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam yalifanywa mbele yake, aliyaona yakifanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam akayaridhia. Kwa hivyo fahum ashaddu nnasi hubban lahu wattiba'an lisunnatihi alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa wao ni watu wanaompenda zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuifuata sunna ya Nabii sallallahu alayhi wasallam. Ama baadhi ya au wasiokuwa katika manhaji hii, wasiokuwa katika njia ya ahlu sunna wal jamaa sahih, utakuta kuwa mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni madai. Ni madai kivipi? Kwa sababu kumfuata kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuzifuata sunna zake wako sifir. Kwa sababu utakuta mtu anadai ya kuwa yeye anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali hata baada ya salamu tu ya sala, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, utamsikia anasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ako busy anamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha ya kuwa anampenda sallallahu alayhi wasallam kwa madai yake. Lakini lau angelikuwa anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ukweli wa kumpenda, basi angelikuwa yeye anajua uongofu wake, anajua Anajua uongofu aliyotuachia nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaijua sunna yake, ajua mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue kuwa baada ya swala ni wakati wa kuleta adhkar za baada ya swala ambazo alizifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam: astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, mpaka mwisho ya adhkar alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini bwana huyu kwa kuwa yeye adai anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na hajui uongofu wa Mtume, hajui mafundisho ya Mtume, hajui sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta yeye siku zote ana miss the priorities, anafanya mambo visivyo, anafanya mambo kinyume, anafanya the right thing at the wrong time. Kwa sababu baada ya salamu ni wakati wa kuleta adhkar alizozifunza sallallahu alaihi wasallam. Lakini utamsikia mtu kila leo baada ya salamu anamswalia Mtume, amswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, kisha akajiondokea akaenda zake. Au utakuta mwingine yeye adai anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vitendo vyake, mfumo wake wa maisha, athari za sunna katika maisha yake, katika mavazi yake, hamna. Na anapojitambulisha anasema mimi ni fulani bin fulani bin fulani, mpenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam si madai. Wafaa wewe uwe mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si lazima wewe kusema. Watu wanapokutazama, wanapotazama tabia yako, wanapotazama maisha yako, mfumo wako wa maisha, wanapotazama ibada zako, wanapotazama mavazi yako, tayari wanaona kuwa kweli huyu ni mpenzi wa Nabii sallallahu alaihi wasallam kulingamana na mfumo wake wa maisha ilivyokuwa. Lakini mtu anamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mazungumzo yake, anamkhalifu Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo vyake, anamkhalifu Rasul sallallahu alaihi wasallam katika mavazi yake, kisha adai ya kuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajitambulisha kuwa ni mpenzi wa Nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu atakuwa ana madai. Kwa hivyo katika sunna za ahlus sunna, katika sifa za ahlus sunnati wal jamaa, hum a'lamu nnasi birrasuli sallallahu alayhi wasallam, wao wanamtambua na kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi. Kwa hivyo ikiwa wewe wataka kuwa mfasi sugu wa Nabii Muhammad, wataka kuwa mpenzi wa Nabii sallallahu alayhi wasallam, msome Mtume sallallahu alayhi wasallam, soma mfumo wake wa maisha ilikuwa vipi, ijue sunna yake, jua mafundisho yake na uongofu wake aliyotuachia. Kisha sikujua tu, bali uweke kwenye vitendo, basi wewe utakuwa kweli ni mpenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote kuwa ni wapenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na atukutanishe naye katika janna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa wao wanazijua sunna za Nabii sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio ashaddu nnasi hubban lahu wattiba'an li sunnati. Wao wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi na wanajibidisha kuifuata sunna yake kama alivyofundisha alayhi salatu wassalam. Sifa nyingine ya ahlu sunnati wal jamaa ni ad-dukhulu fi ad-dini kullihi. Wao siku zote wanajibidisha kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, si kwa kubagua ya kuwa baadhi ya mambo mimi ninaweza nikayafanya na baadhi ya mambo kwa sababu ya maslahi yangu ya kidunia siwezi fanya. La, bali Muislamu ambaye yeye anafuata Uislamu kama ilivyo, anafuata manhaji ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, yeye katika sifa yake ni kuwa ni ad-dukhulu fi dini kullihi, fahum yadkhuluna fi dini llahi kullihi, wao wanaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, wala hawachagui mambo wanavyotaka, hawafuati hawa zao wakajichagulia wanayotaka kufanya. La, wao wanafuata kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, Enyi mlioamini ingieni katika Uislamu kikamilifu, alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wao siku zote wanapotaka kuchukua hatua yoyote, wanapotaka kufanya maamuzi yoyote, wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, jambo hili ninalolifanya inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nalifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa idhni ya kufanywa? Na wakati huo huo wanakumbuka sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan wanakumbuka hukumu ya Allah na kuikumbuka mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kulingamana na jambo kama lile, na wakalifanya kwa mujibu wa mafundisho ya Allah na sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallama. Na Muislamu anapofanya hivyo ndivyo ataweza kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa ni mfasi halisi wa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe siku zote unapotaka kufanya jambo lolote, kiongozi wako au kielelezo chako kinachokuongoza wewe kufanya jambo kama lile, imma ni jambo ambalo ni kati yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo ambalo ni kati yako na wanadamu wenzako, siku zote wewe watafuta hidaya, watafuta uongofu kutoka kwa Al-Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapotaka kufanya jambo fulani unajiuliza, ma huwa hukumullah wa hukumu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ni ipi hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni ipi mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Kinyume na wale ambao si katika ahlu sunnati wal jamaa na wakawa ni wenye kufata madhehebu yao na vipote vyao na vikundi vyao, ya kuwa wao siku zote wanachagua ni mambo gani ambayo wanaweza wakafanya katika Uislamu na ni mambo gani ambayo kwamba hawezi wakayafanya. Yale ambayo hawezi wakafanya kwa kulingamana na hawa zao na maslahi zao watawacha, na yale ambayo kwamba wanaweza wakafanya kwa maslahi yao ya kidunia hasa watakuwa na wenye kufanya. Ama Muislamu wa kisawasawa ni yule Muislamu ambaye ataingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu, akaikubali hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo, na akamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyofaa kuabudiwa Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni sifa ambayo ni muhimu sana Muislamu kusifika nayo. Wewe huwezi dai ya kuwa wewe ni katika ahlu sunnati wal jamaa na tabia yako ni mbovu. Huwezi kuwa unadai wewe ni katika ahlu sunnati wal jamaa na umefanya alaka yako na Allah kuwa very strong, lakini alaka yako na wanadamu wenzako ni very poor. Wewe una kasoro katika imani yako na katika kufuata kwako dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya dini hii ya kuwa Muislamu anafaa yeye ku perfect uhusiano wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala na uhusiano wake na wanadamu wenzake, hasa Waislamu wenzake. Ikiwa wewe una kasoro katika moja katika haya, ukiwa una kasoro kwa moja kati ya haya, basi ni lazima ujirudie na lazima ulirekebishe ili uwe umeingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu. Kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu ni kusimamisha swala tano, na wakati huo huo ukajua haki za ahli zako manyumbani, haki za mke wako, haki za watoto wako, haki za wazazi wako, haki za jirani zako, na ukaweza kuzitimiza. Si tu kuwa safu awal katika swala, lakini unapotoka nje ya misikiti wewe ni adui nambari moja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La. Kwa hivyo udkhulu fi silmi kafa, kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu, kufuata dini kikamilifu, uwe msikitini, uwe uko nyumbani, uwe uko sokoni, uwe uko na bosi wako, uwe uko na mfanyakazi wako, uwe una wazazi wako au na mke wako na watoto wako. Uislamu ni ule ule, na mfumo wa maisha ya Muislamu ni ile ile wakati wowote afaa kujibidisha kufuata mafundisho ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa nyingine muhimu Ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, jambo lingine ambalo kwamba la kipekee la Ahlu Sunnati wal Jamaa, min khasaisi ahli sunnati wal jamaa ta'dhimu salaf as-salih. Ta'dhimu salaf as-salih ni kuwaheshimu na kuitambua fadla ya wema waliotangulia. Dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa imetufikia sisi leo katika karne ya 21 au karne ya 15 hijra, katika baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu ambao walisacrifice, kuna watu ambao walipitia mazito, kuna watu ambao walipitia maudhi, kuna watu ambao walitoa nafsi zao na mali zao na wakati wao kwa sababu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikaweza kutufikia dini hii ambayo bila dini hii mwanadamu maisha yake ya usoni kwa hatarini. Kwa hivyo hawa ambao wameifanyia khidma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanahitaji kuheshimiwa, wanahitaji kupatiwa hadhi yao wanaostahiki, wanahitaji kuombewa dua, radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum wa rahimallahu aljami'. Kwa hivyo sifa ya ahlu sunnati wal jamaa, yu'adhimuna as-salaf as-salih wa hum ahlu al-qurun al-mufaddala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din. Na tunaposema salafu salih, wema waliotangulia, tunamaanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote waliokuja katika karne ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa sababu Mtume alisema hawa ndio watu bora zaidi. Akasema sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Watu bora ni watu ambao wako katika karne yangu, masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale top tabi'un radhiyallahu anhum. Kisha Mtume akasema thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watawafuata, yani katika karne itayofuatia, thumma alladhina yalunahum, katika karne itakayofuatia. Kwa hivyo Ahlus Sunnati wal Jamaa wanaamini ya kuwa hawa ndio walikuwa na ufahamu sahihi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao ndio walikuwa na deep understanding ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Quran. Hawa ndio walielewa vyema zaidi sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ahlus Sunnati wal Jamaa wakachukua msimamo ya kwamba ikiwa sisi tunataka kuelewa Qur'ani vizuri, tunataka kuelewa sunna ya Nabii sallallahu alaihi wasallam vyema, ni lazima tuelewe kulingamana na walivyoelewa, au tuelewe kwa walivyoelewa wema waliotangulia radhiyallahu tabaraka wa taala anhum. Kwa hivyo Ahlus Sunnati wal Jamaa wao wanatambua fadla, wanatambua bidii na heshima wanayostahiki ya Waislamu waliotangulia katika karne zilizotangulia, hasa karne tatu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wote ambao waliwafuata kwa wema. Kwa hivyo wao yaktaduna bihim, kielelezo chao ni wema waliotangulia, wanawafuata wao katika namna ya kuweza kupractice Uislamu, wanawafuata wao katika kuifahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayahtaduna bihadihim, na wanafata uongofu wao, wanafata ile uongofu na njia ya sawa ambao wema waliotangulia waliwacha nyuma. Wayaktaduna bihadihim wayarawna anna tariqatahum hiya al-aslam wal-a'lam wal-ahkam, na wanaona ya kuwa njia ya wema waliotangulia njia ambayo imesalimika na aibu zote, njia ambayo ni ya watu ambao walikuwa ni wajuzi zaidi, ni njia ambayo iko imara, njia ambayo iko sawasawa, iko barabara na inamuongoza mtu katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni sifa muhimu Muislamu kuweza kusifika nalo, ya kuwa mimi ni katika Ahlus Sunnati wal Jamaa na nawatambua na kuwanyanyua hadhi wema waliotangulia radhiyallahu tabaraka wa taala anhum. Kinyume na baadhi ya vikundi Ambavyo kwamba vinadai Uislamu lakini wanawakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanadai Uislamu lakini Uislamu uko mbali na wao, kwa sababu ni Uislamu gani ambao watakuwa wana practice hali ya kuwa wanakufurisha na kuwakana wale ambao walipokea Uislamu kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Inakuwa ni jambo la kujicontradict, kwa sababu wewe wasema mimi ni Muislamu, lakini unawakufurisha na kuwatusi na kuwapaka matope wale ambao wamepokea Uislamu kutoka kwa mtume wako na wakakufikishia wewe. Kwa hivyo Ahlus Sunnati wal Jamaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia uongofu na wao wanawatukuza na kuzitambua haki za ndugu zao waliowatangulia wao katika maisha ya huu ulimwengu na wale ambao ndo walikuwa sababu ya kuenea kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahlu Sunnati wal Jamaa miongoni mwa sifa zao aljamu baina an-nusus fi al-mas'alati al-wahida wa radd al-mutashabih ila al-muhkam. Siku zote wao wanapopata aya mbili ambazo kwamba zaonekana zinakinzana, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fattaqullaha haqqa tuqati, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, mwabudu Allah ukweli wa kumwabudu, mwabudu Allah kisawa sawa. Lakini unakuja unakuta aya nyingine inasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingamana na kiwango cha uwezo wenu. Hii inasema mfanye bidii muwezavyo, mwabudu Allah kisawa sawa, na hii inasema mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingamana na uwezo wenu. Sasa ni ipi ya kufuatwa? Hasa katika sifa za Ahlu Sunnati wal Jamaa ni aljamu baina an-nususi fi al-mas'alati al-wahida, ni kuwa ikiwa kuna jambo moja na kuna hadithi tofauti tofauti, hadithi zinaletwa kwa pamoja and then they reconcile these ahadith. Wanafanya bidii hadithi hizi zote waweze kuzifanyia kazi pasina na hadithi hizi kugongana au kukinzana kwa namna yoyote. Ndio maana leo ndugu zangu, wakati huu ambapo tumelazimika kuweka 1.5 mita katika misikiti, yani watu kuwa mbali mbali, mtu kuwa mbali na mwenzake kwa takriban 1.5 meters. Kuna watu wanasema ni swala gani hii? Allah anasema fattaqullaha haqqa tuqati, mcheni Allah ukweli wa kumcha. Mbona mnaogopa na watu fulani? Mbona mnafanya hivi? Mbona mnafanya vile? Hii ni sala ya wanafiki na kadhalika. Wanawashtumu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa Muislamu ambaye anafuata manhaji ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, siku zote yeye ataleta adilla kwa pamoja. Naam, leo sisi tumelazimika kusimama mbalimbali katika swala, lakini Allah asema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha munavyoweza. Uwezo wetu leo ni lazima tusimame mbalimbali, kwa sababu wahusika mbalimbali, daula yenyewe inalazimisha watu kusimama kwa namna kama ile. Sio khiari ya waumini ya kuwa wao wamechagua kusimama hivyo, la, ni jambo ambalo kwamba wamelazimishwa. Ni matakwa au ni mapenzi ya kila Muislamu kusimama kando ya mwenzake anaposwali, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyokuwa sunna ya Nabii sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake. Lakini leo kwa sababu ya dharura hilo limeshindikana na imebidi watu wasimame mbali mbali kidogo. Ni jambo ambalo kwamba ni la dharura, na Muislamu anafaa siku zote kuleta adilla kwa pamoja, asichukue tu dalili moja ambayo iko mbali akasahau dalili zingine ambazo kwamba zaonyesha ya kuwa jambo lile linaweza kuwa la ruhusiwa, jambo lile linaweza kuwa la kubalika wakati ambapo Muislamu ana dharura ya aina kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ni baadhi za sifa za Ahlu Sunnati wal Jamaa ambayo mimi na wewe tunatarajiwa kuweza kusifika nazo, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupambe na sifa hizi njema za Ahlu Sunnati wal Jamaa biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutakomea hapa kwa leo, na katika kipindi kijacho tutaendeleza sifa hizi za Ahlu Sunna wal Jamaa ili tuweze kuzijua, kuzitambua na kuziweka kwenye vitendo. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.